That's good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 ili wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante.
Kama lengo umeziba mapengo, upendo upendo, bora wana single azeni mkango single, maana ni mrembo na kujuza mama, nashukuru umekuza chana chema pete na kutunza namba moja wote waburuza na umeshanizima.
E bana, by the way, kwa wale mashabiki wa msanii Alikiba kutokea kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, e bana, mtu mzima King Kiba kila siku anaendelea kufanya mabalaa yake kupitia platform tofauti tofauti za kuuzia mziki wake, nikimaanisha iTunes, Spotify, Mkito, Boomplay, AudioMark, YouTube na mitandao mingineyo. Lakini pia kama we ni shabiki unayefuatilia mziki wa Alikiba, utakumbuka kwamba mnamo Aprili 8 2020 bana, mtu mzima King Kiba kutokea kwenye game ya muziki wa Bongo Flava bana aliachia kichupa cha Dodo kupitia platform zote za kuuzia mziki, nikimaanisha iTunes, Spotify, Tidal, Mkito, AudioMark, Boomplay, YouTube na mitandao mingineyo. Lakini pia kupitia mtandao wa YouTube ngoma hiyo tangu ipande mnamo Aprili 8 2020, ngoma hiyo mpaka this time around ninavyokuambia tayari imefikisha watazamaji milioni 7.3 ndani ya miezi mitatu tu. Lakini pia akaunti ya YouTube ya mtu mzima Alikiba inayokwenda kwa jina la Kings Music bana tayari imefikisha subscribers 307,000. Of course hii ni good news kwenu kwa fansi wote mtu mzima Alikiba. Lakini pia kichupa hichi cha Dodo cha mtu mzima Alikiba ni moja ya kichupa ambacho kimepata views wengi kwa muda mchache, na naweza nikasema kwamba hii inaweza ikawa ni ngoma ya kwanza mtu mzima Alikiba kupata views wengi ndani ya muda mchache. Lakini pia kwa wale fans wa mtu mzima Alikiba ni kwamba ngoma ya Dodo ya mtu mzima Alikiba ina miezi mitatu katika mtandao wa Boomplay, lakini pia imejiwekea rekodi ya kupata stream 500,000 ndani ya miezi mitatu. Bana, hii ni good news kwenu kwa wale mashabiki wote ambao mmekuwa mkisupport mziki wa mtu mzima Alikiba since way back. Lakini pia kupitia mtandao wa Boomplay ukizungumzia ngoma bora ya Bongo Flava ya muda wote mpaka this time ninavyokuambia, nafasi ya kwanza inashikiliwa na ngoma ya Dodo ya mtu mzima Alikiba. Lakini pia ukizungumzia ngoma bora mpya ya Bongo Flava kupitia mtandao wa Boomplay ni ngoma ya Sohot ya mtu mzima Alikiba inashikilia nafasi ya kwanza. Bana, this is good news kwenu mpaka this time ninavyokuambia Alikiba bado anaendelea kusumbua kupitia mtandao wa Boomplay. Lakini pia kwa wale mashabiki wa mtu mzima Alikiba, kama mtakumbuka, msanii Alikiba alijiunga katika mtandao wa AudioMark miezi miwili iliyopita, na mpaka this time ninavyokuambia ni Alikiba watu 5,000 wameweza kumfollow kupitia mtandao wa AudioMark, lakini pia ameshajiwekea rekodi ya kusikilizwa na watu milioni 3 ndani ya miezi miwili kupitia mtandao wa AudioMark. Bana, this is good news kwenu na kwa fans wote wa mtu mzima Alikiba. Unatazamo gani kuhusiana na kile ambacho msanii Alikiba anaendelea kukionyesha kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava, ukizingatia ni moja artist ambaye of course ana miaka 17 kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava akiwa top, lakini pia akiendelea kufanya vizuri bila kudrop? Bana, niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Bana, gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare video zetu uwezavyo. Langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la BongoMedia1, na cha muhimu usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, Kisha kugusa alama ya kengele itakayojitokeza. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea hapa BongoMedia1. Bana, bye bye, see you next time.